نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فقد فاز المتقون. وبعد، ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ili jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na vile vile kumhimidi ni jambo ambalo ni lazima kwa kila Muislamu. Huna budi ila wewe kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza kwa sababu wewe huna uwezo wa jambo lolote katika ulimwengu huu ila kwa idhni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala huna amri ya nafsi yako ambaye wewe unaimiliki ila kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yote uliyokuwa na wewe ni fadhila na neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku wewe. Kwa hiyo jambo la kumhimidi na kumshukuru Mwenyezi Mungu ni jambo la lazima kila wakati. Na baada ya kumshukuru na kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii sala ambayo inakupa wewe daraja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kusamehewa madhambi yako na kuondolewa matatizo ambayo yanakukumba kila siku, dhiki za ulimwengu, huzuni, tabu, riziki. Basi dawa yake ni wewe kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na baada hiyo ni jambo ambalo kila khutbatul Jumaa tunakumbushwa na kuhusiwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, taqwa Allah. Na taqwa Allah ndio unwani ya saada fi dunya kabla al-akhirah. Ucha Mungu, khairi zote zimekusanyika hapo katika ucha Mungu. Maisha mazuri, maisha ya furaha, maisha ya kupata riziki kwa uwepesi, basi alaika bitaqwa Allah. Lakini la kusikitisha, na mara nyingi tunapenda kukumbushana, ni kwamba hili jambo la kumcha Mungu limebaki tu katika khutba za Ijumaa na katika mawaidha na katika minasaba, lakini katika vitendo taqwa Allah imepungua. Ni wachache wenye kumcha Mwenyezi Mungu na kumwogopa Mwenyezi Mungu. Na kumcha Mwenyezi Mungu au kumwogopa Mwenyezi Mungu ni wewe kufata amri za Allah na kukaa mbali na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo ambalo limekuwa ni adimu, limepotea katika ummatu Muhammad. Na ndipo akasema mwenye kusema Ibn Rajab al-Hanbali maneno mazuri kabisa, akasema kwamba innal wa'idhina biha kathir wal 'amilina biha qalil, hakika wenye kuhusia ucha Mungu ni wengi, lakini wenye kuifanyia kazi na kumwogopa Mwenyezi Mungu haki ya kumwogopa ni wachache. Basi mimi na wewe tujitahidi tuwe katika hawa wachache alqalil. Ndugu zangu katika imani, khutba ya leo ni khutba ambayo ni kadhia Ambaye ni kubwa kabisa katika maisha ya mwanadamu. Kadhia hii ambaye inamfanya Muislamu na asiyekuwa Muislamu wote wanaliendea mbio hili jambo. Hakuna masala ya kiitikadi katika hili. Hili ni jambo ambalo limefungamana na maisha ya mwanadamu. Hawezi akaishi katika ulimwengu huu bila hilo. Nalo ni jambo la kutafuta riziki. Riziki ambayo ndiyo ambalo ni jambo ambalo linamweka mwanadamu katika hali ambayo ya kuweza kufanya ibada, ya kuweza kufanya kazi, ya kuweza vile vile kumuasi Mungu katika hili jambo la riziki. Riziki ambayo imewapeleka watu mbio mpaka wakati mwingine tunasahau malengo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alituumbia. Inakuwa kwanza wewe masala ya riziki yanakuja mbele na wajibu wako mbele ya Mwenyezi Mungu unakuja baadaye. Hii riziki ambayo imetufanya sisi tumekosa kumwamini Mwenyezi Mungu mpaka imefika tumewekeana uadui na hasad na chuki kwa sababu ya riziki. Hii riziki hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwenye kuimiliki, sifa ya Ar-Razzaq hakuna kiumbe unaweza ukafananisha nacho. Unaweza ukasema fulani ni rahim, mama yake bwana ni rahim, huyu ana huruma na watoto wake, lakini Ar-Razzaq anayeruzuku ni sifa ya Mwenyezi Mungu ambayo haina kifani na mwingine, wala hakuna mtu anaweza akaivaa. Allah huwa Ar-Razzaq dhul quwwati al-matin. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuambia kabisa ili upate kujua wewe, isikubabaishe ulimwengu wala usije ukawa na chuki na wenzako na hasad. Allah anakuambia wa fi samai rizqukum wa ma tu'adun, riziki zenu zote ziko kwangu mimi, wala nisikutie hofu katika hilo. Riziki yako imeshapangwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini umuonee mwenzako chuki? Kwa nini umhusudu mwenzako? Ni kwa sababu wewe huamini kwamba riziki kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa wale wenye kubabaika na kuhofia, Allah Subhanahu wa Ta'ala amechukua dhamana akasema, wama min dabbatin fil ard illa ala Allahi rizquha, na kila kenye kutambaa kwenye ardhi hii, kenye uhai juu ya ardhi, chini ya ardhi, juu ya maji, chini ya maji, angani, riziki yake, dhamana yake iko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe mwanadamu, nikurudishe kidogo ulipokuwa unaumbwa wewe, katika hadithi ya Ibn Mas'ud, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza maumbile ya mwanadamu mpaka ilipofika stage, Mtume akasema thumma yursil malak, malaika anatumwa, fayunfikhu fi ruh, anakuja kupuliza roho katika tumbo la mama yako. Kisha yule malaika yu'maru bi arba kalimat, anaamrishwa na mambo manne: biqatbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa sa'idun au shaqi. Yule malaika anapotumwa kupuliza roho yako, baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kumamrisha, anaambiwa aandike riziki yake itakuwa kiasi gani, ajali yake atakufa na nini, amali yake itakuwaje, na kama atakuwa katika ulimwengu huu saidun, mtu wa furaha, au shaqiyun, mtu wa shida. Haya yote yameshaandikwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walima takhaf, ni kipi kinachokutisha wewe mpaka unakwenda katika njia za haramu? Na wallahi, wa bilmunasaba, Ibrahim ibn Adham rahmatullahi alayhi, as-salaf al-jalil, katika maulama wa salaf, yawm min al-ayyam amenunua samaki baada ya muda mrefu, akatamani ile samaki aikaanga ile, akaipika vizuri, hali ngumu, kachanga changa, mwisho kapata, kanunua samaki, kaitamani samaki, ameshaikaanga, ameiweka mbele yake, anataka kula. Mara paka akatoka Alikotoka paka akachukua ile samaki akatoroka nayo. Ibrahim ibn Adham akamfuata yule samaki na kutaka kujua anafikia wapi ili amnyang'anye kipande cha samaki. Hajakula samaki muda mrefu. Anasema nikamkimbiza yule paka mpaka nikafika sehemu paka yule akamtupa yule samaki, kile kipande cha samaki, kwa kuhofia asikamatwe. Anasema na mimi nikakifuata kile kipande kikaingia kwenye shimo. Nilipoingia katika ile shimo kutaka kuchukua, anasema subhanallah, nikampata nyoka kipofu amekuja kuinusa ile samaki anaila. Wama min dabbatin fil ard illa ala Allahi rizquha. Samaki kipofu, hana mbele hana nyuma, hakuna kumshikia mkono, hakuna kumlisha, lakini Ar-Razzaq anajua kwamba samaki yuko chini, anajua kwamba nyoka yuko chini ya ardhi, hana kumlisha zaidi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio riziki ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawaruzuku viumbe vyake. Lakini nikiwaambia riziki ni kitu gani hapa, kila mmoja anagonga riziki ni mali. Lakini wewe kuja msikitini hapa kupewa taufik, hiyo ni riziki. Wewe kuamka na afya, hiyo ni riziki vile vile. Wewe kuwa na mwanamke mwema ni riziki. Kuwa na watoto wazuri ni riziki. Kuwa na yaqeen na ilmu ya Allah ni riziki. Kufunga Ramadhani ni riziki. Kutoa sadaka ni riziki. Yote ambayo Mwenyezi Mungu amekupa wewe huyaoni, hizo ndio riziki. Ama almal adna, mali ndio ya mwisho kabisa katika riziki. Lakini sisi tumegeuza kwamba mali ndio juu, mengine yako chini. Riziki Allah subhanahu wa ta'ala anaturuzuku sisi kila mmoja, lakini riziki zimegawanyishwa mara mbili. Riziki ya kwanza ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawapatia kila mmoja katika ardhi hii ni riziki madia, riziki ambayo kila mmoja, muslim wa kafir, na wakati mwingine hata makafiri wana riziki kukushinda wewe, wana mali kukushinda wewe, kwa sababu dunia haina thamani mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Ama riziki ya imani Allah anawapatia na wataka, na hiyo ndio riziki ya kisawasawa. Ndugu zangu katika imani, hili jambo la riziki likutue katika moyo wako, usiwe na wasiwasi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maadamu upo hai, basi riziki yako haitokwisha mpaka uondoke duniani. Pamoja na kwamba riziki Allah amejaalia kwamba ni makdur, ni katika kadari yake, lakini kuna baadhi ya asbab katika riziki, katika masala ya riziki ambayo ukizitumia wewe yende ikabadilisha wakati mwingine kadari yako, Allah Subhanahu wa Ta'ala akakuongezea, kama tutakavyokuja kuona katika khutba hii. Riziki, ndugu zangu katika imani, isikufanye ukapupa na kubabaika ukaingia katika njia ya kumghadhibisha Mwenyezi Mungu, ukadhulumu, ukanyang'anya, ukaiba, ukakhini. Yasikubabaishe hayo. Riziki yako ipo maadamu wewe umetumia zile asbab ambazo ni za halali. Ndugu zangu katika imani, sababu ya kwanza ya kuongeza ama ya kupata riziki ni sala tano unazoswali kila siku. Bali sio wewe peke yako uswali, waamrishe na watu wako wa nyumbani. Mwambie mama na watoto, mkitaka riziki iongezeke, mkitaka mambo ya mazuri, basi alaina bisalah, ni juu yetu kuswali. Sala nur, sala inavuta riziki. Sala ndio jambo la kwanza ambalo Allah subhanahu wa ta'ala atauliza yaum alqiyama. Kwa hiyo yule anayetaka riziki awe na ihtimam na sala, hususan salatu aljamaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, burika ummati fi bukuriha, Umma wangu umebarikiwa kwa kuamka mapema. Wale wanaamka mapema kutafuta riziki halali, Allah subhanahu wa ta'ala anabariki ile riziki yao, hata kama ni ndogo, inamtosheleza, inampa furaha. Mtu atasema shekhe, mimi naamka mapema lakini mambo yangu ni yale, mshahara ni ule ule. Lakini wewe hujui ile baraka ambayo Mwenyezi Mungu ametia kwenye riziki yako. Yaani ikawa mtu ana mali na ana pesa kukushinda wewe, lakini mali yake haina baraka. Yeye ni kulipa madeni, ni kutafutwa na huyu, hana raha, hana saada. Wewe kile chako kidogo Allah ameitia baraka, inakupatia kwanza utulivu, inakukumbusha kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haumuasi Mwenyezi Mungu wa hakadha. Allah anasema wa'mur ahlaka bis-salah wastabir alayhi la nas'al rizqan nahnu narzuq. Waamrishe watu wako na kuswali pamoja na wewe na usubiri katika hilo jambo. Bila shaka sala inataka subra. Wewe kuamka alfajiri na kutawadha na maji baridi na kuamsha watu wako kuswali sala alfajiri silo jambo rahisi, linataka subra, na vile vile kulilingania vile vile linataka subra. Kisha Allah anakuambia ukishasimamisha usituulize wala usibabaike na riziki, sisi ndio wenye kukuruzukuni nyinyi. Sala inafungua miftah ya arzaq. Mtu anakuambia fulani bana haswali lakini anayo bana, mimi naswali lakini sioni. Ndio kama alivyoeleza anifan kwamba huyu yende ikawa hasali ana maasi Mungu lakini hana saada, mali yake haina baraka, kwa sababu mali ambayo Mwenyezi Mungu amekupatia wewe kama haitokurudisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe umefeli. Hii mali kwako haina maana. Hii mali kwako wewe inakuwa ni hujja dhidi yako wewe mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nukta ya kwanza ni kusimamisha sala. Nukta ya pili, ndugu zangu katika imani, ni jambo limefungamana na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, taqwa Allah. Mche Mungu. Una nafasi ya kufanya mabaya ukaacha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, umekwenda sehemu unaweza ukafanya uchafu, umepata fursa ya kuchukua haki ya mtu ukaacha. Mtume anasema man taraka shay'an lillah awadahu Allahu khayran minhu. Ukiacha jambo la kumuasi Mungu na unaweza ukalifanya, basi Mwenyezi Mungu anakubadilishia kilichokuwa bora kushinda hicho. Hii ndio takwa. Hakuna anayekuona, hakuna anayejua, lakini ukaliacha kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema man yattaqillah yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Na atakayemcha Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atamruzuku katika njia asiyotarajia. Mmoja katika nchi ya Imarat, alikuwa asili yake ni Masri, alikuwa yeye anadaiwa pesa nyingi na alikuwa amepewa wakati fulani awe ameshalipa lile deni. Ilipofika siku hiyo hana la kulipa isipokuwa ashikwe na afungwe jela. Na yeye ni mcha Mungu, ni mtu anafanya ibada. Zimekuja fursa nyingi za kufanya khiana katika ile kampuni, hajafanya. Siku hiyo ametoka msikitini kama alivyofanya Abu Umama al-Bahili, akaenda msikitini fi ghairi wakati sala, akaingia ndani anamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabb, wewe ndio Razzaq, mimi sina haula wala quwwa, hili deni limenifika hapa, nitafanyaje? Nitafungwa ya Rabb, sina wa kunisaidia, niko ugenini, sio kwetu huku. Anakaa anasali, wayulih fi dua, anamlilia Mwenyezi Mungu. Siku hiyo mmoja katika matajiri wa nchi ya Imarat aliamua siku hiyo asitembee na gari. Angalia mambo ya Mungu. Anasema wacha nitembee katika mitaa nilikuwa nimezaliwa mimi, Na msikiti aliyeingia huyu ndio msikiti umetengenezwa au umejengwa na huyu tajiri, na kwa muda mrefu huyu tajiri hajakuja hapo. Akasema wacha nitembee mtaani kwa miguu, angalau na mimi nijihisi kama watu wa kawaida. Akatembea, alipofika akasema acha niingie na msikiti wangu niuangalie. Akiingia msikitini anampata yule jamaa kama alivyokuwa Abu Umama al-Bahili as-sahabi al-jalil, alikuwa msikitini wakati ambaye sio sala. Mtume anamwambia malak ya Aba Umama fi al-masjid bighairi waqti as-salah? Akamwambia ya Rasulullah, humumu ad-dain, madeni yamenizonga nimekuja msikitini. Na huyu vile vile madeni yamemzonga, hakuna makhraj, hakuna makurudi isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Amekaa msikitini analia kwenye kona moja. Huyu jamaa ameingia kaswali rakaa mbili tahiyatul masjid, akipiga jicho anamuona jamaa analia, anamuomba Mwenyezi Mungu, ya Rab niokoe, ya Rab nistiri. Alipomaliza zile dua zake, yule tajiri akaja akamuuliza, wewe nimekuona unalia sana kwenye swala, tatizo gani unayo? Akamwambia, mimi na madeni nadaiwa na kesho ndio deadline, kesho ndio mwisho. Akamwambia ni ngapi unadaiwa? Akamweleza ile mablagha anadaiwa, akamtolea mfukoni, alikuwa na pesa, akamwambia nenda kalipe deni lako. Ile jamaa akashukuru sana, na baada ya kushukuru akawa anataka kuondoka msikitini akalipe madeni. Yule jamaa akamwambia ngoja, na hii ni kadi yangu, business card. Yule tajiri alimwona ni mtu mzuri, hakwenda kuiba, hakwenda kutapeli watu, alimrudia Mwenyezi Mungu. Bimaana huyu mtu ana chembe chembe za imani. Akamwambia nipe, chukua kadi yangu, wakati wote una shida nipigie simu hii. Ile jamaa akaichukua ile kadi akaiangalia, akamrudishia. Akamwambia jazakallahu khair, sina haja na kadi yako. Nikiwa na shida kuna namba najua nitapiga mimi, na hiyo namba iliyokuleta hapa ndiyo itanileta mara nyingine. Allahu akbar. Watu wenye kumtegemea Mwenyezi Mungu, na ndio nukta ya tatu, waman yatawakkal ala Allah fa huwa hasb, na atakayemtegemea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amemtosheleza. Leo hiyo fursa tungepata mimi na wewe tungefanyaje? Ungemwambia bado na matatizo mengine bana, na kuna nyumba na kuna hivi na vile, lakini huyu mtu ana qanaa na ni mtu anamjua Mungu, anamwogopa Mungu, Allah amemfungulia katika hilo. Akamwambia ikiwa na shida ninajua ni namba gani ya simu nitakayepiga. Naye nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Taqwa na tawakkul ni sifa mbili adhim zenye kumvutia mtu riziki. Bali katika nukta ya tatu ya tawakkul, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi, law kama nyinyi mngekuwa mnamtegemea Mwenyezi Mungu haki ya kumtegemea, basi Mwenyezi Mungu angewaruzuku nyinyi kama tairi, wale ndege wanatoka asubuhi na njaa, wanarudi jioni wameshiba. Lakini nani anamtegemea Mwenyezi Mungu haki tawakkuli? Wewe ukipata shida unamtafuta nani atakayenisaidia katika wanadamu? Ah, fulani bwana, wacha nimjaribu. Hakuna ila wachache wanayemkumbuka kwa Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutatua. Akaanza na Allah, ni wachache sana. Jambo la kwanza ataangalia nani anaweza kanisaidia katika wanadamu. Sio jambo baya, lakini ni bora zaidi ukimkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwa Ar-Razzaq, yeye ndio mwenye kuruzuku na yeye ndiye atakuletea huyo mpaka pale ulipo. Riziki inajua anwani yake, inajua sehemu inafaa kwenda, lakini wewe hujui anwani ya riziki. Hiyo ukao ukijua hivi, riziki inajua postal address inafaa kwenda wapi kabla wewe hujajua. Wewe hujui. Wangapi wanafungua biashara zao asubuhi, unajua utamuuzia nani? Nani anajua? Hakuna. Anayemleta nani? Ni Allah. Ile riziki inajua anwani yake, saa fulani, wakati fulani, kupitia mtu fulani, inakuja kwako sehemu ulipo, hata kama uko katika shimo la nyoka. Lakini sisi kumtegemea Mungu hatuna. Kazi yetu ni kuwalilia wanadamu mpaka mwanadamu anakudharau kwa sababu yeye mwenyewe ni muhtaji. Ni yule mshairi akasema, la tasalanna bunayya adama hajatan was'al alladhi abwabu la tuhjabu Allahu yaghdhabu in tarakta su'alahu Wa bunayya adam hina yusalu yaghdhabu. La tasalanna bunayya adam, usikuwe mwingi wa kuwalilia wanadamu. Allahu yaghdhabu, Mwenyezi Mungu anakasirika. In tarakta sualahu, unapoacha kumuomba yeye. Wa bunayya adam, na mwanadamu anapoombwa sana, yaghdhabu, anakasirika. Au amezidi ba kila siku basi. Afikiri tunaokota pesa hapa. Wakati mwingine una shida kikweli bana. Unamfuata wakati mwingine unataka kumsalimia tu jamaa, anakukunjia uso, anakata kona. Huyu bwana kila siku ana masala huyu. Ana kadhia mpya kila siku. Lakini yule ambaye kwake hakuna wakati, hakuna ruhusa, hakuna appointment, hakuna wasita, hakuna lolote Allah, tunamsahau. Dua yako umbali wake baina aljabha wal ardh. Dua yako na matatizo yako ni baina ya paji la uso na ardhi. Alaika bikathrati sujud, mlilie Mungu, mtegemee Mungu subhanahu wa ta'ala, na wallahi utaishi maisha mazuri, utakuwa na qinaa, hautobabaika na maisha haya, kwa sababu unajua riziki inatoka kwa Mungu kwanza, pili namuogopa Mungu, mimi najitahidi, tatu namtegemea yeye. Ukishafanya hivyo, hizo ni sababu tatu ambazo zitakuwezesha wewe kupata riziki katika njia ya usahali. Aqulu ma tasma'un wastaghfir rabbakum innahu huwal ghafurur rahim fastaghfiruh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Asbabu rizq, sababu za riziki ambayo ni humum ya kila mwanadamu. Sababu ya pili ni dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu, hususan baada ya wewe kutoka hapa salatul jumaa. Idha nudiya lis-salati min yawmil jumaa fas'au ila dhikrillah wa dharu al-bay' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Fa idha qudiyat as-salah fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah wadhkuru Allaha kathiran la'allakum tuflihun. Hii Jumaa ni moja katika sababu ya mtu kufunguliwa riziki. Ikishanadiwa basi acheni biashara zenu, kimbieni katika swala ya Ijumaa. Mukishamaliza Jumaa, fantashiru fil ardh, tambaa sambaeni katika ardhi, wabtaghu min fadlillah, mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu, tafuteni riziki. Dawa yake kupata riziki, wadhkuru Allah kathiran, mkumbukeni Mungu sana. Ukitoka hapa akithirisha sana istighfar, manake hiyo ndio a'zam asbab ambayo nukta inayofuata istighfar. Ukitoka hapa alayka bil istighfar, astaghfirullah wa atubu ilayk, astaghfir. Wallahi kwa yaqini Allah subhanahu wa ta'ala atakufungulia. Istighfar, tasbih, tahlil, tahmid, la hawla wala quwwata illa billah. Unaona uzito gani kutaja haya? Na ndio sababu ya wewe kufungukiwa na riziki. Hakuna anayemtaja Mungu akaangamia jamani. Hakuna mtu analeta istighfar isipokuwa Mungu anampatia himaya na anamfungulia riziki na anamfungulia kila wasaid dunia wal akhirah. Baada sala kithirisha sana kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuleta istighfar, kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billah. Ulimi wako usikauke kwa hilo. It costs you nothing, kama wanavyosema wa mambo ni bure. Unaendesha gari lako peke yako, taji Mungu. Umekaa sehemu unangoja mahali kuingia, ni hospitali, ni wapi, kazini, taje Mungu. Baada salatu aljumaa, dhikri Allah subhanahu wa ta'ala, na dhikra min a'zam alistighfar. Hiyo ndio inafungua milango yote kwa mwenye kutaka mali, mwenye kutaka shamba, mwenye kutaka watoto, mwenye kutaka kila anachokitaka wewe min khairi dunya wal akhirah, basi alayka bil istighfar. Faqultu astaghfir rabbakum innahu kana ghaffara yursilu as-samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin Wa yaj'al lakum jannatin wa nahara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Kuna kitu tumeacha hapo? Mali na watoto na mivua na sinini, yote unaipata hapo kwa istighfar. Itakushinda pia hiyo kusema astaghfirullah wa atubu ilayk, astaghfirullah. Kwanza inakuvutia madhambi, kisha inakuvutia riziki. Usije ukadanganywa na waganga na wasoma nyota wapiga ramli, washirikina wanaodanganya watu kwamba bwana, mimi nitakufanyia dawa itakuvutia riziki kwako wewe, nitakufungulia milango ya kazini kwako bwana, kuna dawa fulani katika mlango wako, watu watakuwa wanavutia, watakuwa hawaendi maduka mengine, wanakuja kwako wewe. Yeye mwenyewe anangoja wewe umpe. Vipi atakuvutia watu? Na unamkuta Muislamu wa iyadhu billah, mtu mzima kabisa na akili zake, miaka 50 amekwenda kudhalilishwa na mganga, anadanganywa. Na ni mambo ambayo tunayaona ni mujarrab, tunayaona kabisa. Mtu anakwenda anakuambia shekhe, nilikuwa kwa mganga ameniambia riziki itakuja. Na wakati mwingine Mwenyezi Mungu akitaka upotee anasadikisha mambo ya mchawi. Allah akitaka uondoke katika njia yake anakufungulia, lakini ni mali ambayo haina baraka wala haina saada, mali ambayo imefungamana na ushirikina. Lakini wewe abwab ya samaa iko wazi, hakuna zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unapomuomba wewe kwa kufanya kupitia istighfar, Allah subhanahu wa ta'ala katika masala yote aliyoulizwa Mtume alikuwa ni qul wayasalunaka 'anil mahid qul wayasalunaka 'anil jibal qul wayasalunaka 'anir ruh qul, illa katika masala ya dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuambiwa aseme qul. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Watakapokuuliza waja wangu niko wapi, hakuambia sema. Allah alisema direct, fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Kwa nini unababaika na ulimwengu wewe? Ilhali Allah huwa ar-Razzaq, anakuambia ud'uni astajib lakum, niombeni nitawapatia. Lakini sisi ndugu zangu katika imani tuko mbali kabisa. Akili yetu inaduru kwa asiyekuwa Mungu, wengine kwa waganga, wengine kwa wanadamu. Itimadi yetu tumeegeza sana kwa wanadamu badala ya kumwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa Mwenyezi Mungu anaweza akamruzuku mdudu chini ya bahari, mdudu, wallahi unaangalia wakati mwingine hawa wanyama na viumbe wanaishi chini ya ardhi, wengine hawakai hata kama ni viumbe, utafikiria ni mchanga ama ni mawe, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapatia riziki yao. Je, kwa yule ambaye anamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa Mwenyezi Mungu anamruzuku asiyekuwa Muislamu ambaye anamkufuru, wewe ambaye unamwabudu Mwenyezi Mungu, vipi wewe utakosa riziki yako? Ni kwa sababu huna yaqeen wala huna qanaa na kile kidogo alichokupa Mungu. Kwa mawazo yako ni kidogo, lakini hiyo ndo khairi yako. Allah anajua kwamba huyu mtu nikimpa zaidi atapotea. Wangapi tumeona sisi, alikuwa safu ya mbele msikitini akikimu swala kwa hivi na vile, Allah alipokuja kumfungulia tu kidogo, akawa anakuambia sasa hivi kazi zimekuwa nyingi bana, shughuli ni nyingi, sala anakuja amechelewa, wakati mwingine anaswali nyumbani. Kumbe ile ufukara ambaye yeye anaona ni ufukara ndiyo ilikuwa khairi yake ya kumweka msikitini na kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu anakunyima ili asikie sauti yako, si kwamba anashindwa kukupa. Ikiwa anaweza kumruzuku kafiri, kwa nini wewe Muislamu asikupatie? Ni kwamba wakati mwingine mengine si ya khairi kwako wewe. Kwa ndugu zangu katika imani, kumtegemea Mungu na kumlilia Mungu ni katika jambo ambalo ni muhimu sana katika Muislamu, katika itikadi yake, kwa kila wakati yeye anaduru katika nukta ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nukta nyingine ndugu zangu katika imani, ambayo vile vile Inachangia kukubwa sana. Bal nukta hii yenda ikabadilisha qadar aliyekupangia Allah subhanahu wa ta'ala, yenda ikakubadilishia, yenda ikakubadilishia qadar. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man ahabba an yabsuta alayhi rizq, yule ambaye anapenda Mwenyezi Mungu amkunjulie riziki, ampe mapesa. Ikisema pesa ni kidogo, mapesa na mapesa, na vile vile yusa fi umri, na aongezewe katika umri wake, au fi athari, falyasilu rahim, basi aunge kizazi. Na hapo ndipo tulipo wengi tumekatakata mawasiliano na watoto ami zetu. Mtu amheshimu ami yake, amekata uhusiano, kata uhusiano na mama yake, wa iyadhu billah. Na hao ndio yani samim, ndio undani wa rahim. Mtu anakata uhusiano na baba yake na mama yake, anakata uhusiano na ami yake na ameme wake. Huyu mtu anatarajia nini kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ukiunga kizazi, Allah anakufungulia riziki na anakuongezea umri katika mambo mawili: aidha atabariki umri wako au atakuongezea maanawia. Kama ulikoishi miaka 60 utaishi 70. Allah anajua kwamba huyu kama ataunga kizazi nitamuongezea miaka 10. Na hii ni tafsiri ya maulama wa salaf, wanasema kwamba kuongezewa umri ni kubarikiwa na vile vile kuongezewa katika umri wako. Kuwa katika haja ya ndugu zako, mama yako na baba yako kwanza, pili ndugu zako wa tumbo moja, na wale ambaye mnachangia baba vile vile, ndugu yako kwa baba, baba yenu ni mmoja, mama tofauti, hao washughulikie, hamu yao, furaha yao iwe ni yako. Lakini baadhi yetu utawapata ni wazuri kwa watu wa nje, lakini kwa watu wake wa nyumbani taabani. Kwa nini? Watu wa nje watakusifu. Vipi wewe utakuwa unakula unashiba, ndugu yako wa damu analia njaa? Vipi itakuwaje? Na vipi wewe Mwenyezi Mungu atakuacha ikiwa wewe unawahurumia ndugu zako, dada zako walioachwa na ume zao, dada zako waliofiwa na ume zao, mayatima wenu ukawa unawasaidia? Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala asikupatie wewe? Wallahi, wa bil munasab, kisa kimoja adhim katika nchi ya Saudi Arabia. Jamaa moja katika watu wema, raa fil manam, aliota ndoto, na ndoto salih ni katika ule utume uliobaki. Huyu jamaa aliota ndoto, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwamrisha aende akamsalimie jamaa fulani katika mji fulani. Huyu mtu hamjui, nitakwenda vipi mimi? Anasema ile ndoto kana vile niliipuuza mara ya kwanza. Mara ya pili Mtume akaniotesha akaniambia, nenda kwa fulani ukampatie salamu. Akasema hili jambo ni zito, itabidi niende. Na anasema katika ndoto alikuwa anaona kila kitu very clear, wazi kabisa, mpaka ile nyumba, mpaka sura yule mtu ambaye anakwenda, mpaka jina lake. Anasema nikafunga safari kutoka mji uliokuwa mpaka mji mwingine. Nilipofika kule, nikafika ule mtaa, nikagonga mlango. Nilipogonga mlango, nikafunguliwa na mwanamke. Nikamuuliza, hii ndio nyumba ya fulani, ile jina niliyoambiwa na bwana Mtume? Asa ndio fulani. Yuko wapi? Akaambia yuko ndani amejipumzisha. Akamwambia niite, nataka kumuona. Asa yule jamaa akija pale mbele yake, sio rajulun multazim, sio mtu ana madevu au ana kanzu au ali, la, rajulun adi, mtu wa kawaida tu. Akasema nikajiuliza, Mtume swalla sallam na huyu wapi na wapi? Yani hiyo ndoto ni ndoto njema, na huyu mtu ni nani mpaka nimeambiwa nimfikishie salamu? Akamwambia fulani, mimi naitwa fulani bin fulani, natoka mji fulani, na nimemuota Mtume swalla sallam ameniambia nije nikufikishie salamu. Ile jamaa akacheka, akaona kama istiza, akamwambia mimi mtume hakutuma, yani kama vile watu wengi mara nyingi jambo la kushangaza. Akamwambia wallahi billahi, Mwenyezi Mungu amenitajia, mtume amenitajia jina lako na nyumba yako, mimi sikujua kunijui, mimi nimekufikishia salamu. Akasema sawa, kama mtume amekutuma salamu sawa, mimi msalimu wa alaikum salam. Basi jamaa akaondoka. Alipoondoka akasema hapana, haiwezekani bana, huyu mtu hawezi kuwa hivi ila kuna jambo analofanya.
Anasema nikarudi nikamwambia Sheikh, kwa kweli hii ndoto kwangu mimi nimeichukulia na uzito sana, na wewe nakuona kama jambo la kawaida. Na kuomba ndugu yangu uniambie ni ibada gani unaifanya wewe. Anasema aliponiona niko serious namuuliza, akaniambia wallahi mimi nilikuwa nafanya kazi na ndugu yangu. Huyu ndugu yangu alifariki dunia akaacha mayatima saba. Mayatima saba. Na baada ya kufariki yeye, mshahara wangu mimi nilikuwa nikifanya kazi kwenye kampuni, nilimuombea wampatie, wakakataa. Wakasema maadamu jamaa ameshafariki basi wajiangalie, wajipange kama wanavyosema lugha ya kisiku hizi. Anasema nikawa hili ipi isipokuwa mimi nikawa nagawa nusu ya mshahara wangu nampatia mke wa ndugu yangu kila mwezi. Allahu akbar. Nusu ya mshahara wake anampa mke wa ndugu yake, wasije wakajiona ni wanyonge, wasije wakajiona ni mayatima, baba yao ameondoka duniani. Na anasema tangu nilipofanya hivi, wallahi nimeona matatizo yote yameondoka, pesa zangu zinanitosha, mshahara ni ule ule, lakini ile baraka ambayo Mwenyezi Mungu amejalia, wallahu bihi alim. Ile jamaa huku chini amemalizika kabisa, machozi yanamtoka, naambia basi hilo ndio jambo ambalo Mwenyezi Mungu amekupatia kubul fi dunya kabla al-akhirah. Wangapi katika ndugu zetu sisi wameacha mayatima, tumebaki kuwacheka watoto wao kwa wamepotea na kuwasingizia wake zao kwa wanafanya umalaya kwa sababu hutaki kuwasaidia. Wangapi katika sisi? Wewe ndugu yako, mandugu zako wangapi wameacha watoto wao, hawana school fees, hawana chochote, na wewe watoto wako wanasoma vizuri, wanakula vizuri, na una uwezo wa kuwasaidia, lakini huwasaidii. Tuko wapi sisi na imani? Angalia masahaba wanaungwa undugu wa imani. Saad bin Rabi na Abdurrahman bin Auf anamwambia umekuwa ndugu yangu katika imani, nusu ya mali yangu chukua wewe, na nina wake zangu wawili, nitampa moja talaka akae idda kisha umuoe. Aina nahnu, tuko wapi sisi? Lip service, urongo tu. Mtu akishakufa sasa ndio hapo unajishughulisha bili ya hospitali ngapi, kafani mimi nitatoa mimi, kaburi nitachimba mimi. Ulikuwa wapi wakati anakuhitaji? Ndugu mpaka anaondoka duniani hana raha na wewe. Silatur rahim, rahim imeshukana na Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi ndugu yako analala njaa? Ya akhi, kuna watu wana roho ngumu kama mawe ya akhi. Na anaambiwa kabisa, bwana ndugu yako jana amelala taabani, hana kitu, yuko hospitali, hakuna anayempitia. Aina almaruf? Aina arrahma? Rahma iko wapi? Wewe unataka Mungu akurehemu, unataka Mungu akupatie, na hutaki kutoa. Unatoa kidogo, unatarajia kwa Mungu mengi, utapata wapi haya? Toa na sitatoa juu yako wewe. Unga kizazi, tutakuongezea baraka katika umri wako. Wa akhira, ndugu zangu katika imani, nukta ya mwisho, ashukr. La in shakartum la azidannakum. Mangapi wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ile hali unayo wewe wallahi. Ila kila siku ni alam kucomplain. Maisha magumu bwana. Hali mbaya bwana. Kila siku wewe hali mbaya tu. Tunakuona unakula vizuri, unaishi vizuri, una afya, una gari lako, una kazi zako, lakini wewe daima dawam biashara mbaya kabisa bwana. Hali ngumu sana bwana, maisha magumu. Hauna shukuru wewe, haumshukuru Mungu kwa afya aliyokupa, kwa Uislamu aliyokufa. Wewe ni kulia tu kila siku shida. Kwa hiyo ukitaka ziada, ukiamka asubuhi mwambie Rabb, alhamdulillah ala kulli hal. Umeniamsha, nimeswali, nimepata riziki yangu ya kwanza msikitini, jamaa, salatul fajr, nimekula chakula cha. Shukuru Mungu, uone baraka na uone ziada katika mali yako na katika moyo wako na katika nyumba yako na vile vile fil janna. Aqulu ma tasma'un, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma ansur ikhwanana fi Gaza.
اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر المجاهدين في كل مكان، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأقم الصلاة.